Mwanamke aitwaye Jacqueline Mkonyi mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Sombetini jijini Arusha amekutana na kipigo kutoka kwa mume wake Isaac Mnyagi na kung'olewa meno mawili pamoja na kutobolewa jicho kwa kile kinachodaiwa kuwa ni wivu wa kimapenzi. Akizungumza na waandishi wa habari nyumbani kwa wazazi wake eneo la Sinoni kata ya Daraja Mbili jijini Arusha, Jacqueline amesema baada ya kupata kipigo hicho alichukuliwa bila kujitambua na kupelekwa nyumbani kwa wazazi wake Sinoni na kutupwa getini. Akizungumzia mkasa huo anasema mchana Mei tarehe 23 mwaka huu hapa alitembelewa na mjomba wake ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Simiyu Vincent Nicodemus. Mume wake ambaye ni mwalimu na ni baba wa watoto wake wawili alikuja ghafla usiku majira ya saa 4 na dakika 45 usiku na kugonga mlango. Baada ya kufunguliwa aliingia chumbani na kuanza kutoa maneno mazito huku akimuuliza msichana huyo kuwa alikuwa na nani. Kwa taarifa zaidi huyu hapa.
Nikiwa bado sijalala lakini niko chumbani. Kidogo nikasikia honi getini. Ilikuwa saa 5 hiyo. Usiku. Akatoka yule mtoto wake wa kiume akaenda kufungua. Mimi kwa nikasema ametoka wapi saa hizi? Maana ana muda karibia naenda mwezi wa 3 hajaja nyumbani, yuko hapo Moshi. Haya basi akafunguliwa na mtoto wake akaingia. Mimi nikatoka chumbani, kama nimesimama tu pale sebuleni namsubiria aingie. Ameingia hajanisemesha kitu. Hapo niliposimama akanipita akaenda chumbani. Sasa mimi nikawa namfuata huko chumbani. Namfuata hivi na yeye anatoka. Akatoka na mimi sasa. Yaani hamna kusemeshana wala nini. Akatoka na mimi akanitupa kwenye kochi. Hapo hapo yaani hajaongea na mimi kitu. Zaidi ya kuanza tu. Yaani nikawa sielewi. Mimi naona tu ni mateke, mangumi, mkanda, yaani sielewi. Akamaliza akachukua pliers, akaniambia fungua mdomo. Nikamwambia nisamee kweli unanitaka kuning'oa meno. Akaniambia fungua ni leo na kung'oa yote. Akafanikiwa akanishika, yani akalishika, alitoa lile jino jamani. Alipomaliza akasema twende nikupeleke kwenu mbwa wewe ukafie huko. Sijui nini.
Kilichotokea, mama aliamka, hakujua ni mzoga ni kitu gani. Mama aliamka akamkuta mtoto ametupwa getini akiwa na mtoto wake ambaye si mtoto wake wa kuzaliwa, sio mtoto wa bwana aliyemzaa. Basi kilichofanyika sisi ni kumchukua mtoto, sababu yule bwana alishawasha gari moto na kuondoka. Tukamchukua mtoto tukamwingiza ndani. Wala hatukujua alikuwa ameumia kiasi hicho. Sisi tuliamua kumwambia alale. Kwa hiyo maajabu ya Mungu, asubuhi tulipokuja kukuta vituko, mtoto kang'oka meno, katobolewa jicho. Ndio sasa nikamwambia basi fanyeni bidii haraka apelekwe hospitali.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.